Hola, tunaendelea na kujifunza kwa habari ya kumwamini Mungu, na sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni utambulisho. Sehemu ya pili hii tutaangalia maana ya kumwamini Mungu. Kama nilivyoelezea mwanzoni ni kwamba natumia mwongozo ambao nimetumia kuandika kitabu kinachoitwa Muamini Mungu au Trust God. Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 10,000 tu. Tuwasiliane kama utakihitaji, ni kizuri, kitaweza kumsaidia mtu kukua na kuendelea katika imani yake. Kwa katika mada ya leo, maana ya kuamini ni nini? Au kuamini maana yake nini? Kuamini ni kukubali, kukubaliana au kukubali yale mambo uliyoyasikia. Na imani zipo za aina nyingi. Yaani mtu anaweza kaamini kupitia vitu vingi tu anavyovisikia. Ukisikia kitu fulani na ukaendelea kukisikia, hatimaye unafanyika sehemu ya kile kitu kimwili tu. Hapo hata sijaongelea kwa habari ya Biblia, lakini kwa mfano mtu amezaliwa katika mazingira ya magumu, mazingira ya umaskini. Kwa hiyo anachosikia wakati wote kwa wazazi wake ni ukosefu, upungufu, umaskini, uhitaji, ukosefu wa fursa. Kwa hiyo hatimaye yule mtu akiendelea kusikia sana yale yanayonenwa na watu wanaomzunguka, ataamini kwamba na yeye ni sehemu ya hayo mambo. Tukirudi kwenye Biblia, Biblia inatuonyesha kwamba mtu akisikia sana ahadi za Mungu moyoni mwake, kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba huyo mtu, kwa hiyo moyoni mwake kutakuwa na mwitikio wa yale aliyoyasikia. Kwa hiyo ukisikia ahadi za Mungu sana, hatimaye unakubaliana na zile ahadi. Zile ahadi zinazaa, kwa kimombo tunasema zina bear witness, zinazaa ushuhuda ndani yake yule mtu. Kwa hiyo ndani yule mtu anakuwa anakubaliana na vile vitu vilivyomo kwenye ahadi za Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa imani. Imani huwa inatokana na kusikia. Utasoma hiyo katika Biblia yako, ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Anasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ina maana imani ya Kristo, imani katika Mungu. Ili mtu aweze kumwamini Mungu ni lazima alisikie neno la Kristo, lazima asikie neno la Mungu. Kwa hiyo nimekutana na mazingira kadhaa ambapo tunakutana na mtu ambaye labda anahitaji kumwamini Mungu, yani anataka kuokoka. Kwa hiyo kawaida watu wanasema kwamba mtu akitaka kuokoka huyo tu muongoze sala ya toba. Au mtu mwingine anasema watu fulani wameokoka pale, waliongozwa sala ya toba wameokoka. Kuokoka sio ishu ya kuongozwa tu sala ya toba. Naona kuokoka ni ishu ya ushuhuda binafsi unaotokana na kusikia neno la Kristo ndani ya mtu. Mtu akilisikia lile neno la Kristo ndani yake akapata ushuhuda binafsi kwamba Yesu yuko hai, Kristo anaweza, Kristo ndio anayeweza kumsaidia kwenye maisha haya, Kristo ndio Bwana. Yaani Kristo maana yake ni Mwokozi, ndio solution ya maisha yake. Ule ushuhuda binafsi alionao mtu ndio utakaompelekea kumkiri Yesu, kukiri yale anayoshuhudiwa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunavizingatia au ni ukweli ambao ni muhimu sana kwa mtu kusema kwamba anamwamini Mungu. Tukisoma kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, hii ni au ni mstari au kifungu maarufu sana kinachoelezea haraka sana maana ya imani. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nirekebishe kidogo. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unajua, hakika na kuwa na hakika ni vitu viwili tofauti. Ukiongelea tu imani peke yake yenyewe ni hakika, na ni bayana. Lakini ili mtu aamini, huyo mtu anatakiwa kuwa na hakika na kuyabainisha yale mambo yatarajiwayo. Kwa vitu viwili hapo kidogo vilikuwa vimebebwa kwa pamoja. Kwa ule uhakika au ile hakika ya mambo kwamba yako mambo ambayo unayatarajia, unayatumainia, unatumaini na mambo fulani kwamba mambo hayo yako. Halafu haya mambo kwa sababu ya kule kutumainia kwako, kule kutarajia kwako, yale mambo yatadhihirika, kwa sababu wewe ni point of contact wa yale mambo yaliyopo katika ulimwengu wa roho ili yaweze kudhihirika. Kivipi? Kwamba mambo fulani yapo, hatuamini ili mambo yale yawepo. Ni kwamba mambo tunayoyaamini yapo, tunaunganishwa na hayo mambo kwa kuamini. Yaani kuna mambo katika ulimwengu wa roho, kuna mambo ambayo ni halisi zaidi ya mambo tunayoyaona, tunayoyanusa, tunayoyagusa, tunayoyaonja, tunayoyapapasa, tunayoyasikia hapa duniani. Zaidi ya vitu hivi vinavyoonekana kwa damu na nyama, yako mambo katika ulimwengu wa roho ni halisi zaidi ya hayo. Kwa hiyo tukijua kwamba hayo mambo kumbe kweli yapo, halafu tukayatarajia, tukaungana nayo yale mambo, tukakubaliana kwamba yapo hayo mambo, tunakubaliana nayo, tunayapokea, ni ya kwetu. Tukifanya hivyo tunakuwa tumeamini, tunakuwa na uhakika na yale mambo, tunayapa yale mambo nafasi ya kudhihirika katika ulimwengu wa mwili na damu, ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hapo hiyo ndio maana hasa ya imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Na muhimu sana ujue kwamba haya mambo yapo, yapo tayari. Ni mambo ambayo hayaingii kwenye akili ya mwanadamu. Ni mambo ambayo hayautoshi huu ulimwengu. Ni mambo yaliyopo katika ulimwengu wa roho yangedhihirika katika damu na nyama, hii dunia na ulimwengu mzima visingetosha kuya contain hayo mambo. Yako massive. Tunapata tu window, tunapata dirisha la kuyafahamu mambo hayo na kuungana nayo kupitia ahadi za Mungu, kupitia neno la Mungu, kupitia imani. Ni mambo ambayo hayaonekani kwa damu na nyama. Kwa hiyo unawezaje kukubaliana na mambo ambayo hayaonekani kwa damu na nyama? Kumbuka tulivyoanza kwenye utangulizi, tumeanza kusema kwamba mambo haya kwanza tuanza kusema kwamba mtu anayetaka kuamini ni lazima amuamini kwanza yeye aliyeahidi mambo haya. Kuamini Mungu kwanza, aamini kwamba Mungu aliyeahidi mambo haya yuko hivyo, yani ni mwaminifu, ni wa kuaminika. Ni lazima aamini kwanza hivyo. Kwa maana ya imani tunaendelea kuiongeza hapo kwamba kuna mambo ambayo hayaonekani. Sisi kwa namna fulani tumegundua kwamba kuna mambo ambayo hayaonekani, halafu tukaungana na yale mambo. Tunakuwa tunatumia akili au uwezo mkubwa zaidi wa akili, au tunaitumia zaidi, tunautumia ubongo wetu zaidi ya mtu ambaye yeye anatumia, au zaidi ya mnyama ambaye yeye anatumia ubongo wake kwa ajili ya kula, kunywa, kuvaa, kujisitiri, kuzaa kimwili na kadhalika. Ndio mtu wa imani anatofautiana na mtu asiye wa imani namna hiyo. Mtu asiye wa imani yeye mwisho wake ni kula, kunywa, kuvaa, kujisitiri na kadhalika, vitu vinavyoonekana vya mwilini. Lakini mtu wa imani tofauti yake ni kwamba yeye anajiunganisha, anautumia huu ubongo kuungana na mambo ambayo hayaonekani. Anaungana nayo haya mambo. Huyo ndo anaitwa mtu wa imani. Hiyo ndio inaitwa imani. Naongezea mstari mmoja hapa haraka haraka. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18 anasema, tusiviangalie vitu vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Vile vitu visivyoonekana vilivyo nyuma Ya neno la Mungu. Yaani neno la Mungu linatugusia tu, linatupa nuru kidogo, linatupa kamlango kidogo kuyaelekea mambo yasiyoonekana. Hayo mambo ni ya milele, ni makubwa, ni ya kudumu. Yapo hayo mambo. Ndio maana tunatiwa moyo kuyaangalia hayo mambo. Tusiangalie vitu visivyoonekana bali vinavyoonekana bali visivyoonekana. Vipo hivyo vitu. Mungu akubariki sana. Nimeishiwa na muda, tutaendelea kujifunza zaidi katika kipengele kinachofuata.